Jamani, hebu niangalie nivae nguo hii alafu tena uje tena uniambie sijui. Jamani, nguo inakuongeza, hii nguo imeniongezea confidence, imeniongezea nguvu na namna nzuri tu ya kujiamini. Kwa hiyo imenipandisha classic kwa sababu nguo yenyewe ni classic. Kwa hiyo ukija tutazungumza kutokana na muonekano wangu wa sasa hivi.
Swali moja la mwisho tumalize.
Kwa kumalizia labda Carrymastory, ambia mashabiki wako labda njia rahisi ya kufika hapo, mitandao ya kijamii, kwa nambari za simu, na kuna wale watu ambao pengine watahitaji kuja kununua hayo mavazi uwepo labda wakuone na nini ungezungumza nao.
Wako nje ya nchi ya. Jamani, Moshaki inapatikana Mikocheni. Hapo ndo headquarter, barabara ya Rose Garden. Ukiwa unaenda Rose Garden karibu na Vunja Bei Group, Vunja Bei ya Mikocheni. Ukifika pale utaona tu bango kubwa limeandikwa Moshaki by Florence. Hapo hapo ingia. Liko barabarani kabisa.
Kwa hiyo tutegemee lile gauni utalivaa tena.
Lile gauni jamani, sitoka nilivai tena kwa sababu lilininyang'anya confidence yangu. Na kuwaridhishia hilo waandishi wa habari, nikitoka hapa naenda kulichoma lile gauni. Najua nimeligharamikia sana, sio chini ya 500,000 kulipia kitambaa kwa Hamisa, kile kitenge na bado kukishona, sio chini ya 500,000. Lakini leo nikitoka hapa, kama kuna watu ambao wanahitaji hiyo content, naenda mpaka pale Moshaki live tunalitia moto.
Okay. Carry, mimi nilikuwa na swali kwa sababu limenijia ghafla hapa, kwa sababu siku mbili hizi afya ya Gigy Money imeonekana akiwa na mgogoro sana, na tunajua wewe ni mtu mwenye huruma, ni mtu ambaye una hekima sana kwenye mitandao hii. Tuambie, walizungumziaje hilo dada Carry, afya ya Gigy Money?
Mimi namuombea tu arecover, maana ana mtoto. Unajua tukishakuwa na watoto hatuna tena ile roho ya ambayo tulikuwa tunasema roho ya paka. Tunabutua kila mtu. Kwa hiyo nimeshaona amerecover vizuri, ameongea kupitia page ya Muhimbili na ameshukuru kwa treatment ya Muhimbili. Very good, amesharudi kwenye hali yake nzuri.
Okay. Na umesema kwamba yeye ana mtoto na wewe una mtoto.
Yeah.
It means ni kwamba umejawa na huruma sana kabla ulikuwa hujapata mtoto, kwa sababu nimeona mlikuwa mnatingishana sana wewe na yeye kwenye mitandao.
Mimi sijawahi kugombana naye Gigy Money, na always nimekuwa anayegombana naye mimi ndo nakuwa upande wa Gigy Money. So kwenye upande wa mimi na Gigy Money kuwa na beef battle to battle, hapana kwa kweli.
Kauli ya kusema kwamba hakuelewi ni mtu wa namna gani? Unazungumziaje?
Hiyo ni nadhani aliongea kwa sababu labda alikuwa amelewa na nini. Lakini sasa hivi akiniona na hii vazi la Moshaki atakuwa ananielewa.
Sawa, asante.
Yeah.
Sasa Roger, tuingie kipengele cha maswali.
Yes.
Okay. Sawa. Ingawa pia si mkataba hatujauona, labda umezungumzia nini? Nitaka kujua mkataba labda ni wa muda gani?
Yeah, jamani.
Maana shughuli yako labda Moshaki ni kwamba wewe ndio unavaa ama yani kwa maana kwamba kazi yako, shughuli yako hasa Moshaki ni nini?
Jamani, Moshaki ni brand ambayo ipo inafanya kazi muda mrefu, lakini wameamua kutumia sasa influencer kwa ajili ya kuingia kwenye mitandao na kuwaonyesha kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo waliniona Carry nafaa na so nimeingia na nimeingia na mkataba mzuri tu, ni mrefu, sio mkataba ule wa wiki moja unaenda unaisha, mwezi sijui umekatika, pana. Mkataba huu tuko nao muda mrefu na kiukweli hela ni nzuri. Sema nisingependa kuitaja kwa hapa. Si unajua tena.
Sawa. Carry, ikikupendeza, comments zilikuwa nyingi kweli kwenye lile jambo la Misaloti na Aziz Ki.
Yes. Yeah.
Natumai itakuwa limekugusa pia mpaka na hawa wamekuja.
Ndio.
Labda ikupendeza, nani mwingine unahisi siku ile naye hakupendeza, ila hakuingiza katika mkumbo wako, anapaswa naye kuja Moshaki apate nguo kali?
Apate ku I see. Pale tulikuwa watu wengi, lakini ambao nilikuwa nawaona wapo kawaida, nadhani kwa sababu walikuwa kwenye team ya Zamaradi. Wale watu wa Zamaradi walikuwa hawajavaa. Walinionyesha kwenye TV yao nikiwa si watu wakasema sijapenda vizuri, lakini watu wao pia hawakuwa cooperate. Yeah.
Okay.
Sasa ni nguo za namna gani ambazo pia ziko Moshaki? Labda pengine mtu anaweza kumuona balozi leo, kwa sababu tayari umeshatembelea, umefanya survey, umeona kuna nguo za namna fulani, labda ni nguo ambazo zimebase sana sana wadada wenye age ya namna gani, watoto, watu wazima ama namna gani?
Jamani, hizi nguo mnazoona kama nilizovaa ni ready to made. Ni casual nguo, unaweza kwenda nayo ofisini, unaweza kutoka nayo. Kuna two pieces, kuna gauni, kuna pajamas. Yaani ni casual nguo ambazo unaweza kwenda nazo mpaka hata ofisini. Ni nguo nyingi sana ambazo wanakuwa wanatengeneza kwa madesigner wao.
Okay, kadi na swali. Siku zote nguo huwa ni material.
Yes.
Material huwa inatambulisha nguo.
Yes.
Kwa nguo hizi ambazo unadizainiwa, so inaweza ikakaa kwa muda wa miaka mingapi ikawa bado nguo ina mvuto?
Sasa hapo angetujibia kidogo, alinitengenezea.
Hapo hapo.
Okay, sawa. Umeuliza swali zuri na nitakwenda kulijibu. Nilieleza kwamba sisi tuna moja ya value yetu ni kwamba nguo zetu ni timeless. Na katika selection ya material we are very careful kwamba tunachagua material ambayo tunajua hii nguo hata in 10, 20 years bado itakuwa valid. Mtu akiivaa bado anaonekana wow. So we source material zetu hapa nyumbani kwenye koti ambazo zinatengenezwa hapa na nyingine tuna source outside. Kwa maana hiyo pia tunalala kwenye sambamba na kipengele cha sustainability. Na nguo zetu sisi zina range kuanzia kwenye casual, smart mpaka streetwear. Kwa kama leo hapa yeye amekaa corporate level, hii nguo unavyomuona anaweza kwenda nayo kwenye sherehe zile classic, anaweza kwenda nayo ofisini akitoa. It depends how una accessorize. Na tuna different category kuanzia kwenye wrap dress, kwenye two pieces, kwenye kama nilivyovalia leo pia tunaita ni nguo ambazo ni casual but still you look smart. Weekend unapokuwa unataka ku run some errands, shopping, kwenda kwa mama mkwe, going up and down, meeting with friends, kuenjoy beach, all the things unaweza ukazikuta ndani ya Moshaki. Yeah.
Na pia kuna kuwaga na zile event za labda za vintage space. Vintage space kama utakuwa mmenielewa. Kwa yani kuna madesigner wengi wanakuwa wanauza nguo sehemu tofauti tofauti, labda maybe tuone kwamba kuwafikia kwa karibu watu tofauti tofauti, kama unavyosema kuna street nani clothes, kwamba mtaani mtu anaweza akavaa, kuna labda zitawafikia vipi watu ambao labda wapo mtaani ambao pia watapenda nguo zenu?
Okay, asante. Nafikiri we have different channels. Tukiwa na namba moja ni Instagram, tunaweza kupitia kwenye page yetu ya Instagram ambayo ni Moshaki_clothing. Lakini pia duka letu tunalo physical office iko Mikocheni, Rose Garden Road, karibia na ofisi ya Vunja Bei. Lakini pia tunakuwa tuna attend different events za hapa nyumbani Dar es Salaam, I mean Tanzania. Tunakwenda kushowcase na tuna customer base ambao wanakuja kununua na sisi. Na kwa wale wapya ambao sasa ndio wanatuona kwa mara ya kwanza, wakiingia kwenye page yetu, tuna mawasiliano yetu ya namba za simu ziko pale, they can call us, wanaweza wakatutembelea, na kuna upcoming event ambazo tutakuwa tunazitangaza kwenye pages zetu tofauti tofauti ili waweze kuwa wanazihudhuria. Pia tuna page ya TikTok as well.
Kelly, kwenye peji yako ya Instagram mara nyingi tunaonaga unawachamba mastaa wakienda kwenye zile events. Unahisi mastaa wetu wanafeli wapi swala la mavazi? Ni kwamba hawana madesigner wazuri wa hizi nguo ama ni shida ni nini?
Kwenye hilo shida nadhani sio madesign. Madesigner tunao ndo kama hawa kina Moshaki. Lakini je, kipato kinaruhusu? Sijui utakuwa jamani, mastaa wakija kwako wanaweza akakupelekesha anataka kitu kizuri, lakini ukimwambia hichi kitu ukikihitaji ni gharama hizi. Wewe mimi nikipost nitakutagi. Hatuendi hivyo. Kwa hiyo kama unahitaji kitu kizuri ni lazima ukigharamie. Wanasema bahili hapendezi. Kama unataka kupendeza, kuvaa vizuri ni lazima ugharamikie. Na kama ukijua mtu ambaye ni msanii unataka muonekano kama star, kuna event kubwa lazima uvae jamani. Sasa uvae upendeze. Njoo Moshaki tukupendezeshe.
Kwa maana hiyo hata wewe mwenyewe pia ubaili wako ndio ulisababisha ukapata vile gauni ulilovaa kwa Hamisa kama mwalimu wa shule ya msingi, si ndio?
Roja, mbona umenikamia sana?
Kwa sababu gauni walikuchamba watu wanasema gauni lako.
Sawa, ndio hivyo, ndio maana nimetoa mfano kwamba bahili hapendezi. Yaani nilikuwa nikienda kuulizia nguo nikiambiwa milioni 3 nashika kichwa. Ni harusi ya Jux amenialika niende kwa milioni 3.
Afu akiachana sitaniuma sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini sasa hivi nimeshapata mabalozi ambao nimeshapata makampuni ambayo itakuwa inanivalisha na nitakuwa nahudhuria kila event, mtakuwa mnaniona mpaka Mwijaku aseme.
Hata during the weekend you're gonna look good.
Nikitaka kwenda beach napita Moshaki nachukua kivazi changu, mtakuwa mnaona kwenye mitandao. Yaani sasa hivi kujiposti ni muda wote.
Na hilo gauni umevaa ni bei gani kwa mashabiki zako wa Instagram kwa
Labda pengine wanaweza wanatamani wafike pale Moshaki wanunue.
wavae kama Carrymastory, gharama yake?
Hilo gauni kiasi gani?
Jamani, atakuwa hujaliona vizuri tena. Ukiliangalia tu mwenyewe utalithaminisha, maana msio ukasema oh, Kari ameongeza sifuri.
Sawa.
Mnalionaje?
Huwezi amini sikuona gauni.
Uliona nini?
Nilikuwa busy.
Tuseme Mungu fundi au Moshaki ndo fundi?
Jamani, hili gauni mimi nimeletewa kila kitu nimevaa, kwa hiyo kukutajia bei itakuwa ninakudanganya.
Okay.
Kama atakuwa comfortable mwenyewe kusema it's okay. Kama atasema tu material aliyotumia ni sawa. Lakini nguo mmeiona.
Eti designer.
Yes.
Ni bei gani?
Yeah, niko comfortable kwa sababu siuzi madawa ya kulevya. Ni product. Wala siuzi bangi. So kwa hii muonekano, full muonekano ni 250. Lakini kwa sababu ya kipindi hiki Kari tumempatia hii huu brand ambassador, tungependa watu wake, mashabiki zake waweze kuenjoy kwa wingi, kwa sababu hatuna rangi hii tu, ziko rangi tofauti tofauti, na kuna mashabiki wa Kari wako nje ya nchi pia, wasijali, zipo kwenye website yetu, tutaweka kila kitu pale. Na kwa sasa hivi tunatoa kodi ya discount, tutakuwa inapatikana kwa 185,000. I hope that the best price ambayo anaweza akaipata.
Yes.
Kwa hiyo hii 130,000.
85.
85 kwa wateja watakao kuja na kodi ya Kari.
Una discount, si ndio?
Yes, kwa ajili ya muda huu wa ku celebrate Kari kwenda kurudishiwa tena upendezaji wake na kurudi mjini, tunasema alipotea.
Samahani madam, huyu amesema kwamba atakuwa anapita Moshaki anachukua nguo anaenda kufanyia mambo yake. Ni kwamba hizo nguo atakuwa anazirudisha au kwamba akichukua ni ya kwake?
Mambo ya Manara.
Swali zuri sana.
Jamani, hizi nguo zinapimwa kwa kipimo changu. Tutakuja tutareview kwenye mkataba, tuangalie mkataba unasemaje, then tutajua tunarudisha au tunaondoka nayo. Lakini bwana, nguo kurudisha hiyo haipo bwana. Ah, balozi tena unarudisha nguo?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.